Nimekutana na kijana mwingine hapa ambaye anafanya shughuli zake hapa, ambapo tumekuja kuzungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya 4A9. Atajitambulisha anaitwa nani, tutakwenda kuzungumza naye moja kwa moja. Kaka, habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Kasim Juma Kitowelo.
Unafanya shughuli gani katika eneo hili?
Mimi ni car wash hapa, ni mtu wa kusafisha magari, pikipiki hadi vyombo vya moto.
Kwa hiyo mtu akija hapa na gari lake, pikipiki yake, kwa hiyo kuosha ni safi tu,
Hapa yeye asijali, akija hapa awe na mashaka na ulinzi umekamilika, kila kitu atakachokiacha kwenye gari yake, kwa maana ulinzi unakuwa uko anakikuta vile vile.
anakikuta vile vile. Sawa. Je, wewe una umri gani?
Mimi na miaka 32.
32. Na kazi yako hii tangia umeanza kuifanya hapa una muda gani?
Sasa hivi una miaka zaidi ya 15.
Zaidi ya miaka 15.
Ndio.
Unaonaje mafanikio ya kazi yako?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ukishaona unapata 100, 200 na maisha mengine yanaendelea, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ili mambo yanaendelea, lakini kipato kipo, lakini kile sio cha kusema cha kukizi mahitaji kuonekana kwamba uweze kufanya jambo jingine lolote la kuonekana kimaisha uende juu, isipokuwa tu kwa maana kwa sababu tunapata 100, 200, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Una familia kabisa, umeoa, mke, watoto, nini?
Ndio, tumeoa na mke na watoto na naishi katika mazingira yako sahihi, wanapata milioni 3, namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Tulikuwa tunataka tufahamu uelewa wako, lakini wewe unavyofahamu kiujumla, lakini ushauri wako na maoni yako ambayo tunataka tufahamu juu ya swala zima la tiba asili, hususan dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya Dr. ya T.R Msigwa.
Kikweli kwamba tunasema kwamba binadamu wote tumeumbwa kiasili na tunapokaa lazima tuwe ni watu wa asili, kwa sababu vitu vya asili ndio vinakufanya sisi leo hii tukaondokana na maradhi yoyote ambayo yanatuathiri ndani ya mwili. Sasa hivi binadamu wengi tunapenda sana kutumia vitu vya kizungu ambavyo mwisho wa siku vinakuja kutuathiri na kutafutia maradhi makubwa kiasi kwamba tunashindwa kuyatibu. Kama vimekuja vitu vya asili ni vizuri vitumiwe, kwa sababu wenyewe tunatumia na tunaona madhara yake, kwamba tulikuwa na maradhi tofauti tofauti, lakini tulitumia dawa za asili pia zikatusaidia. Kwa hiyo nakusema kwamba 4A9 inatusaidia na wengi, kwamba mimi sijawahi kutumia, lakini kwamba wengi waliotumia wanatoa ushuhuda kwamba vile vitu vinaponya na viko vizuri. Kwa hiyo nawashauri na wengine ambao wanaotaka mwenye maradhi waendelee kutumia vitu hivyo, kwa sababu ni vitu ambavyo vya kwetu sisi na sio vya kutoka nje ya nchi, kwa sababu vinatengenezwa kwetu na miti ya asili ipo kwetu na wanaotengeneza ni watu wa kwetu, kwa maana tuna tukipenda cha nyumbani, lakini tukipenda cha asili, kwa sababu ni vitu vya nyumbani.
Wewe labda kwa ufahamu wako, labda zungumzie kwa ufahamu wako. Kuna watu unajua hawapendi au wapo mtaani wana matatizo mengi. Tunafahamu watu wana matatizo mengi, lakini wakuta mtu yupo tu nyumbani achukui hatua yoyote. Je, watu kama hao unawashauri nini?
Hujui ukificha maradhi wenyewe wanasema kifo kitakuumbua. Lakini leo hii usipomuelekeza mtu kipi kinachokusumbua ili upate matibabu au aweze kukusaidia, itakuwa ni kitu ambacho unajiasiri mwenyewe mwilini. Na washauri ambao leo walikuwa na maradhi au wasiojitambua, kaenda wakapate vipimo wajitambue na maradhi gani, lakini kikubwa kwamba kutumia dawa za asili, kwa sababu hazina kemikali yoyote ambayo itakuja kukuathiri ndani ya mwili wako zaidi ya kukuondolea maradhi ambayo ulikuwa nayo ndani ya mwili wako.
Unamshauri nini sasa Dr. Msigwa ambaye ni mfumbuzi wa 4A9 katika mji huu wa Ifakara? Unamwambia nini kuhusiana na dawa hii ya 4A9?
Cha kwanza nimtakie pongezi, lakini pia niende kumtakia maisha marefu, aendelee kutufanya Watanzania na watu wengine ambao watoka wanaoishi ndani ya nchi na nje ya nchi kuja kutufanyia kitu ambacho sisi kinatupelekea kuonekana tunakuwa na maisha marefu, kunakuwa na udhubutu wa mwili wetu, kwa maana mwili wetu unakuwa imara. Lakini ninachomshauri kikubwa, aendelee kutanua mipaka ya dawa yake, ili mradi tu kuna kila mtu aweze kuitambulisha nchi yetu ya Tanzania kwamba kuna dawa ambazo zipo zinaweza kumfanya mtu yeyote kuonekana akawa salama zaidi kuliko kutumia dawa za kizungu ambazo zinaweza kumuathiri na kumsababisha maradhi mengine tofauti. Kwa hiyo aendelee kutanua na kufanya mambo mengine, aweze kufanya ufumbuzi na kufanya challenge ya kuonekanika maradhi mengine yoyote ambayo hawezi kuyafanyia ufumbuzi ili yashindwe kutuathiri.
Hakuna utofauti wowote mkubwa ambao wewe unauona kati ya tiba asili na tiba ya dawa ambazo tunaziita dawa za kizungu?
Utofauti upo. Utofauti upo kwa sababu nasema hivi, ukila dawa za kizungu peke yake zenyewe huwa zinadharisha tatizo pia jingine ndani ya mwili. Linatibu alafu zinadharisha, kwa sababu mimi nasema dawa za kizungu hazitibu, zinatuliza. Kwa sababu leo hii unaweza kusema kwamba hapa tuna malaria, lakini hakuna dawa ya malaria. Inakuwa inapoa, nafika kipindi inaamka tena malaria, kwa sababu leo hii hakuna mtu alisema bwana nimeumwa malaria leo basi siumwi tena. Hakuna kitu kama hicho. Tunaona anaumwa leo, akikaa baada ya miezi miwili anaumwa tena. Kwa hivyo vitu kama hivyo. Isipokuwa dawa za asili zikikutibu, Lazima uwe mtu ambaye unamaliza ugonjwa. Dawa za asili zinatibu, ila dawa za kizungu zinatuliza.
Sasa wewe mpaka leo hujawahi kutumia tiba asili. Je, takapotokea shida yoyote, je, upo tayari kwenda kutumia tiba asili hususani 4A9?
Mimi niko tayari kutumia tiba asili na napenda kwamba huyu mzee aweze hata kunikaribisha katika mazingira yake ya ufanyaji kazi ili niweze kupata tathmini ya pia ile dawa zake, kwa sababu kuna dawa baadhi tumezitumia, lakini kama inawezekana tu anipe fursa ya kuonekanika niweze kuithibitisha dawa yake zaidi na kuweza kumtakia maisha marefu zaidi ili kuonekanika mimi dawa yake imenitibu na inaweza kwenda kusaidia Watanzania na watu wengine.
Shukrani sana. Ulisema unaitwa nani?
Kasim Juma Kitowero.
Sawa, asante sana.